Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye moja kati ya mijadala yetu mikubwa hii leo. Kama unavyofahamu, mwaka 1991 moja kati ya matukio makubwa ilikuwa ni legacy ama historia ambayo tumeendelea kubaki nayo mpaka hii leo, siku ya mtoto wa Afrika, na ndio siku ambayo bila shaka tunaweza kusema inawagusa tulio wengi, kwa sababu kila mtu, hakuna ambaye amezaliwa akiwa mtu mzima au akashushwa tu ghafla huyo hapo. Hapana, kila mmoja amezaliwa akiwa mtoto na kujikuta anakuwa ama anakuzwa katika malezi tofauti tofauti mpaka kufikia katika hatima ambayo amekuwa hii leo. Sasa tutaitazama kinagaubaga siku hiyo ya mtoto wa Afrika hii leo, lakini kiundani zaidi tutakuwa pia na wageni wetu hapa studio. Nitakuwa na Jenny Haule ambaye yeye ni project coordinator kutoka C-Sema, ambaye pia tutazungumza naye mawili matatu. Karibu sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Lakini pia tutakuwa na Winfrida Msekeni ambaye ni meneja mradi kutoka Missing Child Tanzania. Kuna mambo pia muhimu ambayo pengine tutashare na kuyasikia pia kutoka kwake. Karibu sana Winfrida.
Asante.
Naam, shukrani sana. Lakini pia kipekee zaidi kutoka kule Dodoma tutakuwa na Mathias Haule ambaye ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Karibu sana Mathias.
Asante mtangazaji.
Naam, shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo. Pengine tuanzie hapa studio. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza siku hii tangu mwaka 1991 mpaka leo tumekuwa tukiendelea kuiadhimisha. Tuanzie hapo, kuna umuhimu gani wa kuiadhimisha, lakini pia historia yake kwa ufupi na manufaa yake mpaka tulipo sasa. Tuanzie kwako je.
Naam, kikubwa ni kuendelea kukumbushana, lakini hasa kukumbuka kile ambacho kilifanyika ile miaka iliyopita na hasa kuanzia ule mwaka 1976 ambako historia inaonyesha kwamba watoto wa kule nchini Afrika Kusini Soweto ambao walisimama kudai haki yao, uhuru, kama ambavyo tunafahamu kutoka kwenye serikali ya kibaguzi. Kwa hiyo ule ujasiri ulioonyeshwa na watoto hasa katika kudai wajibu na haki zao ndio ambao hasa tunaozungumzia iliyopelekea nchi zetu za Umoja wa Afrika kuitambua hii siku kimataifa.
Kibaguzi ya.
Na ndicho ambacho leo tunakiadhimisha kama taifa, lakini pia maeneo mbalimbali na taasisi mbalimbali, kila namna ambayo umoja imeona kwamba inafaa kuadhimisha hii siku. So kipekee kwa sisi ambacho leo tumekifanya ni kuwa na maandamano ya amani ambayo yanajumuisha zaidi ya watoto wa kike na wa kiume 100 wa shule za sekondari pamoja na zile za msingi. Kubwa ni kutaka hasa kuweka mkazo na msisitizo kwa kuwaomba sasa wabunge kwamba ni zamu ya wabunge wetu kubadili ile sheria ya ndoa kama ambavyo mahakama ya rufaa ilikuwa imetoa maamuzi miaka 4 iliyopita, yes, ambayo inataja kwamba umri wa mtoto anaweza kuolewa akiwa na umri wa miaka 14.
Ya miaka 14. Okay.
Yeah.
Itakuja kwako hapo baadaye kidogo, maana hii kitu kuna watu wakitazama wanaona kama nyepesi, lakini wanajiuliza kwa nini haibadiliki?
Naam.
Kuna wengine wanakuambia ni ngumu kutokana na mambo yalivyo na uhalisia wa jamii zetu na utamaduni. Utakuja pengine kutupitisha hapa nawe miongoni mwa wadau muhimu. Winfrida, pengine na wewe utupitishe kwenye hilo.
Sawa sawa.
Tangu 91 mpaka sasa ni miaka mingi. Hili linaakisi vipi uhalisia wa jamii ya sasa? Maana naamini pengine jamii inaweza kuwa imebadilika kwa kiasi kikubwa, hakuna ubaguzi tena pengine kama ilivyokuwa Afrika Kusini, lakini kwa mazingira ya sasa hii inajiakisi vipi mpaka tunaendelea kuiadhimisha mpaka leo?
Katika mazingira ya sasa na kwa nini tuendelee kuiadhimisha siku hii? Tukiangalia kwanza katika sheria zetu, sheria zinasema kwamba mtoto wa kike anaolewa akiwa na miaka 15 kwa ruhusa ya wazazi. Kama hamna mzazi basi hakuna atakayeomba ruhusa, lakini kwa miaka 14 ni ruhusa ya mahakama kama mahakama itaona sawa. Lakini mtoto wa kiume yeye ni miaka 18. Labda kuwa kuna hitilafu hapa katikati, labda amempa mtoto mwingine mimba, labda ndo anaweza akaolewa akamuoa. Sasa katika tu hizo sheria tunaona kuna ubaguzi ndani yake, kwamba mtoto wa kiume yeye anaweza akakua na kumachua vizuri kufikia ule umri wake wa miaka 18, lakini mtoto wa kike yeye hapewi nafasi ya kufikia ule umri wa miaka 18 ili aolewe na yeye. Kwa tayari ndani ya sheria zetu pia kuna ubaguzi. Na ndio huo ubaguzi ambao na sisi tunautilia mkazo leo katika kuiadhimisha haya maadhimisho kwa kusema kwamba mtoto wa kike apewe nafasi, maana sheria ya ndoa ibadilishwe ili na yeye basi afikie ule umri ambapo tayari ameshapevuka vizuri, ili aweze na yeye kubeba yale majukumu ya ndoa, kwa sababu majukumu ya ndoa ni mazito kwa upande wa mwanamke. Na yule mtoto tunayempatia naye anahitaji bado malezi ili aweze kukua, aweze kuyafikia yale malengo yake, na yeye aweze kubeba jukumu la ndoa.
Naam.
Unajua, anahitaji kulea wakati naye pia anatakiwa kulelewa. Kwa hiyo bado kuna ule ubaguzi na ndio tunaopigia Kelele kwa hivi sasa.
Kelele hasa kwa hivi sasa. Shukrani sana Matias Haule kutoka kule Dodoma, kutoka kwenye wizara husika, tuungane naye muda huu. Matias, mjadala umekuwa ni wa aina yake, lakini unaonekana kama mtambuka sana. Swala hili la kuzungumzia watoto kwa kizazi hiki ni pana sana kidogo. Kama wizara nyinyi mnalitazama kwa mlengo upi na jitihada ni zipi kwenye kumlinda mtoto kwa hivi sasa?
Kwanza nashukuru kwa swali hilo. Sisi kwanza tuseme ukweli kwamba siku ya mtoto wa Afrika ni siku muhimu sana kwa watoto wetu wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu mkataba wa haki za binadamu unazungumzia haki za mtoto na haki za watu wengine wote, lakini pia mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto unasisitiza utoaji wa haki kwa watoto wote. Kwa hiyo maadhimisho haya ni muhimu sana katika kuelimisha wazazi na wadau wengine ambao wanakaa na watoto kuhakikisha kwamba haki za watoto zinazingatiwa. Kwa hiyo sisi kama serikali na wadau wengine tunatekeleza maelekezo ya Umoja wa Nchi za Afrika ambao walitoa tamko mwaka 1991 kwamba kila nchi wanachama wa Afrika tuadhimishe siku hii kwa ajili ya kudumisha haki za watoto. Lakini sio hilo tu, ukiangalia haki zaidi tunazungumzia kwa mtoto wa Afrika. Siku hii haiadhimishwi nchi za nje ya Afrika, ni Afrika peke yake. Kwa maana sisi wa Afrika tuna changamoto zetu maalum ambazo zinahitaji kushughulikiwa kiafrika, na watoto wengi wa Kiafrika wanalelewa tofauti na watoto wa nje ya Afrika. Kwa hiyo sisi kama Waafrika tuna mila na desturi zetu ambazo zinatakiwa tuzidumishe na watoto wazilisi. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni muhimu siku hii kusherehekea kwa sababu kwanza tunadumisha haki za mtoto, lakini pia tunaendelea kutoa elimu na kuhamasisha jamii kutoa huduma kwa watoto za msingi. Na sasa hivi kuna changamoto nyingi sana za ukatili kwa watoto. Ukiangalia taarifa za jeshi la polisi za mwaka 2022 zinaonyesha kwamba kulikuwa na matukio zaidi ya 12,000 ya ukatili dhidi ya watoto, na matukio ambayo yamekuwa makubwa sana ni ubakaji, ulawiti na mimba za utotoni. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba ubakaji peke yake ulikuwa matukio karibu 6,335, ulawiti 1557 na mimba za utotoni matukio 1555. Kwa hali hiyo tunahitaji kweli kuwaelimisha wazazi kuhakikisha watoto wanalindwa dhidi ya ukatili. Lakini kama nilivyoniuliza, serikali inafanya nini kuhakikisha watoto wanalindwa? Ni swali mtavuka kama walivyosema, lakini serikali inafanya juhudi mbalimbali. Mojawapo ni kufanya kampeni za kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Ziko kampeni nyingi tumefanya. Kampeni zinaitwa, moja inaitwa Mimi ni Msichana Najitambua, nyingine Twende Pamoja, Ukatili Sasa Basi, na sasa hivi tuna kampeni ya SMAUJATA, Shujaa wa Maendeleo na Ustawi Jamii. Kwa hiyo sisi kampeni tunafanya za kutokomeza ukatili wa kawaida, lakini ukeketaji na mimba za utotoni katika mikoa ambayo ina high prevalence rate ya ukatili.
Najaribu kulitazama hili
Lakini katika ukatili nyumbani, Ndio.
Malizia. Malizia.
Ukatili nyumbani ambao takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha kwamba ukatili katika familia ni 60%. Tunatoa elimu ya malezi kwa wazazi na walezi kwa kutumia zana mbalimbali za kufundishia, lakini tunatumia vyombo vya habari kama hivi tunavyoongea, tunatumia zile redio za jamii. Tumeandaa vikundi vya malezi ambavyo tunavipa elimu kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi wenzao na kadhalika. Lakini kwa shuleni ambapo ukatili napo upo katika mashuleni, tunajenga, tunaandaa au tunaunda madawati ya ulinzi na usalama watoto shuleni, ambao sasa watoto wenyewe wanashiriki kwenye ulinzi wao. Zamani watoto walikuwa wanalindwa tu, lakini sasa hivi tumeona ni vizuri watoto wawe sehemu ya ulinzi wao, kwa sababu tunawapa elimu ya kujilinda, lakini pia tunawapa ufahamu wa kutoa taarifa za vitendo vya ukatili katika maeneo ambayo yanatakiwa tolewe taarifa kama polisi, kwenye ofisi za jamii, Na sehemu nyingine baba anaweza kupata msaada wa huduma ambazo zinaweza zikamsaidia kutoa mwitikio wa ule ukatili uliofanyiwa. Kwa hiyo serikali kwa ujumla inachukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba ukatili dhidi ya watoto unadhibitiwa.
Naam, shukrani sana. Nimelijaribu kuliangalia katika namna ya takwimu ambazo umezitoa hapo. Ukijaribu kuangalia tangu mwaka 91 mpaka leo, miaka ni mingi sana, umri wa mtu huo, lakini matukio hivi karibuni ndio yamekuwa kama yanaripotiwa sana hivi. Umezungumza hapo asilimia 60 ni majumbani, hizo zingine ni huko maeneo mengine, mashuleni, maeneo ya ibada. Siku hizi pia imekuwa changamoto kidogo na maeneo mengine. Kama serikali kwenye hii miaka zaidi ya 30 tangu ilipoanza kuadhimishwa hii siku, pengine kama serikali ama kama wizara husika, mnaweza kujipima ni kwenye eneo gani mmefanikiwa zaidi na changamoto iko wapi?
Eneo tulifanikiwa kidogo ni eneo la utoaji elimu kwa jamii, kwa sababu elimu inaonekana imewafikia watu wengi, kwa sababu familia nyingi sasa hivi inauelewa kidogo kuhusu masuala ya ukatili. Na ndio hata vyombo vya habari sasa hivi vinatoa taarifa sana vya kuhusu ukatili wa watoto. Na ndio maana naona takwimu pia wakati mwingine zinaongezeka, sio kwa sababu tu kwa matukio yanaongezeka, lakini pia hata taarifa za vitendo vya ukatili zinaongezeka. Kwa sababu tuna maeneo mengi ya kutoa taarifa. Zamani maeneo haya yalikuwa hayapo. Sasa hivi kuna madawati ya jinsia na watoto katika jeshi la polisi. Tuna kituo hiko ambacho wenzetu wako wasisema wanapata nafasi ya kutoa taarifa watu kwa kutumia namba 116. Kuna maafisa ustawi wa jamii wamesambaa katika nchi nzima. Kwa hiyo sasa hivi maeneo ya kutoa taarifa ni mengi, ndio maana tunapata taarifa za kutosha. Changamoto ambayo tunayo katika ngazi ya familia ni baadhi ya familia kutotoa taarifa au ushirikiano pale punde mtoto anapofanyia vitendo vya ukatili. Sababu wanamaliza humo ndani. Sasa hiyo ni changamoto ambayo tunaishughulikia katika mifumo ya kisheria, kwa sababu sheria ikitamka kwamba mzazi atakayefanya tukio kama hilo atadhibitiwa, nafikiri itasaidia kupunguza ile kesi kuishia nyumbani.
Naam, shukran sana. Nirejee pengine hapa studio nikiwa nazungumza na Winfrida pamoja na Jane. Pengine nianzie kwako Jane. Mjadala huu unakuwa mpana sana na ukijaribu kuzungumza useme uguse kila mahali inakuwa ngumu kidogo. Pengine tuguse kwa mtoto wa Kitanzania hivi sasa. Kampeni nyingi na takwimu zinavyoonyesha mtoto wa kike yupo kwenye riski bado, kwa sababu kuna matukio ya ubakaji kwa asilimia kadhaa takriban 60 hivi, hizo zingine zinazobaki takwimu amezitaja hapo vyema. Kuna ulawiti pia na wenyewe sasa hivi umekuwa unakuja kwa kasi sana.
Kwa kasi kubwa.
Pengine unadhani shida iko wapi? Kwa sababu watoto wa kiume sasa hivi nao imekuwa ni kama sasa, zamani kama kulikuwa kuna ulinzi mkubwa kwa mtoto wa kike, sasa hivi pia kunahitajika pia ulinzi wa aina hiyo hiyo kwa mtoto wa kiume.
Kwa mtoto wa kiume. Naam.
Shida iko wapi, na familia pengine ama kaya ama wazazi wanatakiwa wafanye nini ili kuendelea kumlinda mtoto huyu wa Afrika ambaye tunamjadili leo?
Sawa sawa. Unajua ukiwa unaangazia haya mambo kama ulivyosema, yana upana wake, na hapo awali jitihada nyingi zilikuwepo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama hasa kwa mtoto wa kike. Na nafikiri katika hizo jitihada na kampeni mtoto wa kiume ni kama akawa amesahaulika fulani. Na sasa hivi tunaona, siwezi kusema kama ni mabadiliko ya tabia ya nchi ama ni utandawazi ama ni teknolojia, wimbi kubwa la ulawiti hasa kwa watoto wa kiume. Ina maana pia na mtoto wa kiume naye amejikuta yuko kwenye hatari ile ile ambayo angetamani kuwa kwenye mikono salama kama ambavyo yuko kwa mtoto wa kike.
Hatari, yeah. Wa kike.
Turudi kwenye swali lako la msingi kwamba shida ni nini? Tunaanzia hapo. Na sasa hivi tunaona kwamba ni shida. Ukisikiliza vizuri Mr. Haule alichokisema, haya matukio yalikuwepo, ila tu ni kwamba zamani hatukuwa na nyanja hizi za kutolea taarifa kama ambazo tuko nazo sasa hivi. Ni kwamba ile elimu ya watu kuelewa kwamba kumbe kufanyiwa hivi si sawa, kumbe kufanyiwa hivi ni kosa, kumbe kufanyiwa hivi natakiwa kutoa taarifa, ilikuwa haipo, hasa hasa kwenye maeneo yetu ya vijijini. Tunapozungumzia masuala, tumwangalie mtoto wa kike au wa kiume aliyoko nje ya mikoa yetu mikubwa yenye nguvu kubwa ya kiuchumi. Twende kule mikoani vijijini, hasa ambako tunasema tuna asilimia 75 ya watoto wa Kitanzania. Kule hasa ndio unakokuta, kwa mfano nitoe tu mfano kidogo kwenye moja ya maeneo ambayo tumekuwa tukifanya utekelezaji. Ni maeneo ambayo unakuta kwamba mtoto kama mtoto tu kwenye familia huyu, yani akipatikana mtoto huyu ni kitega uchumi. Awe wa kike awe wa kiume, hiyo ni nguvu kazi.
Taji.
Akiwa wa kiume atatumika zaidi kwenye kulima, lakini akiwa wa kike tunasubiri tu asogee kidogo hapa ili baba aongeze Aongeze ng'ombe, aongeze mali. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo mentality tulionayo kama wazazi tu, changamoto namba moja. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona ambacho ni tatizo ni uelewa, ni elimu. Tunapaswa kuifika mahali kuiambia jamii yetu kwamba ulimwengu umebadilika na zama ambazo wazazi wetu waliwaoza bibi zetu na mama zetu wakiwa na umri ule sio sasa hivi. Mchukulie mtoto wa miaka 14 wa miaka ya 70 na mtoto wa miaka 14 wa era hii tulionayo. Ni watu wawili tofauti kabisa. Mtoto wa miaka 14 kwa hapa kwetu sasa hivi ndio amemaliza darasa la 7 au yuko darasa la 7 kama alienda shule vizuri, au mwingine kwa kule vijijini kwetu ndio yuko darasa la 4 au la 5. Huyu binti unamkabidhi majukumu ya ndoa, ya familia.
Familia. Mtoto anamlea mtoto.
Mtoto mwenye kuja kumlea mtoto. Tayari kuna mambo mengi yanayoambatana na huyu binti, hata hatari ya kuanza mahusiano katika umri mdogo kwa afya yake yeye mwenyewe tu kama binti au kama mwanamke tunayemtarajia hapo baadaye.
Mdogo.
Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona ambacho ni changamoto ni hali ya uelewa, lakini ambao pia unachangiwa sana na umasikini kwenye kaya zetu. Wengi wa wazazi ambao wanaruhusu au wanashiriki katika kuwapeleka watoto kwenye majukumu makubwa ya kifamilia ni hali duni ya maisha. Kwa kama nilivyokuona wewe unaona mtoto, mwenzako anaona fursa. Yaani wakati wewe unamwona huyu ni mtoto, yeye anaona kwamba huu ni mtaji, utanitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Naam.
Najaribu kulitazama hili Winfrida, kabla tujafika pengine kwenye nini kifanyike. Ni kama jitihada nyingi zimewekwa kwa mtoto wa kike, wa kiume kama tunamsahau hivi, na pengine kwenye kuempower kule sasa tutajikuta huko mbeleni tunaanza tena kuzungumza kumuempower mtoto wa kiume. Niko sahihi?
Uko sahihi kabisa. Na ndio maana sasa hivi tunajaribu kuweka usawa kote kote sehemu zote, na wengi huwa wanadhani kwamba siku ya leo labda ni siku ya mtoto wa kike peke yake, lakini tukumbuke kwamba ni siku ya mtoto wa kiume pia. Ni siku ya watoto. Kwa kama mtu yeyote yuko chini ya umri wa miaka 18 bado ni mtoto na hii ni siku yake. Na ndio maana pia hata sisi kwa sababu pia tunashirikiana na wadau wengine, tumeamua kusisitiza kwamba hii siku sio ya binti, siku sio ya mvulana, ni siku ya watoto wote ambao wanaweza kuzileta changamoto zao mahali sahihi waweze kuzitatuliwa. Lakini kwa kuwekea mkazo kwa nini tunamzungumzia binti, bado binti yeye anaendelea kukandamizwa na sheria, na ndio maana tunasisitiza zaidi mabadiliko ya sheria yafanyike kwa siku hii, kwa mwaka huu. Si ajabu mwaka unaofuata tunaweza tukawa tuna kauli mbiu nyingine ya kumwokoa na mtoto wa kiume pia.
Theme ikawa nyingine. Ni matarajio yangu msimu ujao mtakuwa na theme kuhusiana na mtoto wa kiume.
Kabisa.
Kabisa.
Pengine sasa ukijaribu kuangalia in general sasa, mjadala umeshakuwa mkubwa, tatizo limeshatokea na umezungumza vyema kwamba si kama huko nyuma lilikuwa halipo, pengine lilikuwepo lakini reportage yake haikuwa kubwa kama ilivyo sasa kutokana na vyombo vya habari kulibebea bango, lakini pia mitandao mbalimbali ya kijamii na urahisi wa upatikanaji wa taarifa. Kuna wakati mtu anaona tukio linaendelea ama kuna wakati mtoto anafanyiwa ukatili lakini hana kwa kuripoti. Na familia zetu zingine baba akikaa ndani akifika sebuleni watoto wanakimbilia chumbani. Yani baba ametengeneza kautawala kake. Unajua watoto kuwa face wazazi imekuwa changamoto kidogo, tunatofautiana. Endapo mtoto au mtu mzima anashuhudia vitu matukio ya namna hii, nini anaweza kufanya? Maana kuna mwingine anaona lakini sasa nitafanyaje? Sielewi pa kuanzia, ngoja tu ni deal na mambo yangu. Anasema do you as I do mine. Sasa jambo ambalo wakati fulani linaweza likawa linawaumiza watoto. Nini kifanyike?
Naam.
Au mtu akiona matukio kama mtu akifanyiwa afanye nini?
Afanye nini? Kama ulimsikiliza kaka Matias Haule, kuna kitu alikizungumzia kwa habari ya namba 116. Na hii huduma ni huduma ya serikali ambayo iko chini ya Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii. 16.
116.
Hii ni namba ya huduma za dharura kama unavyoweza kukuta fire au TAKUKURU ama polisi. Ni namba ya huduma ya dharura ambayo imewekwa maalum kwa ajili ya kupokea taarifa zinazohusiana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Yaani tukio lote linalohusiana na ukatili wa aina yoyote, na haijasema ni mtoto wa kike ama ni wa kiume, as long kwamba ni uko chini ya umri wa miaka 18, lakini pia huduma zake zimeextend kufika hata umri wa miaka 22. Mtu anaweza akatoa taarifa, akapiga simu na kutoa taarifa. Na ukipiga namba hii unaweza ukapata kusikiliza kama unavyoweza kupiga kwenye mitandao mingine ya simu ukapata kusikiliza ile IVR, unasikia ile recording. Kuna huduma nyingi nyingi zimeainishwa mpaka utakapoamua labda unataka kuongea na mshauri ukatoa taarifa.
Kiswahili si nini?
Na kwa nini sasa ilianzishwa? Ilikuwa ni kwamba ilionekana wakati mwingine kwenda kutoa taarifa kwa mtendaji ama kwa mwenyekiti wa kijiji ama ndo rafiki pia wa aliyetenda kosa,
Unakuwa kama kesi ya mkono wa kulia unapeleka mkono wa kushoto.
Mno kushoto ya.
na kule kwenye maeneo yetu kule vijijini kuna ile hali umeenda kutoa taarifa, ango tutaona sasa, usubiri inakuwaje.
Subiri.
Kwa hiyo ilipelekea wakati mwingine Watu kutoa taarifa ikawa ni changamoto kwa kuhofia usalama wao. Kwa hiyo huduma hii ilikuja kumhakikishia kwamba mtoa taarifa anaendelea kuwa salama, lakini pia yule mhanga au yule mwathiriwa wa lile jambo anapatiwa usaidizi wa haraka. Kwa hiyo kinachofanyika inapotokea mtu anapiga simu pale kwenye kile kituo, wana kitu wanaita National Directory, yani kwamba kuna namba za simu za watoa huduma wa usalama kwa mtoto kwa ngazi ya taifa, kwa maana kwa kila mkoa, kwa kila wilaya na kwa kila kata. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikipiga simu nikasema niko Shinyanga, itanipa kuniambia kwamba Shinyanga tuna wilaya ngapi, niko Msalala, Msalala niko kata gani, itaniambia niko Bugarama, afisa ustawi wa pale Bugarama ni nani, au afisa polisi dawati la jinsia ni nani. Inakuwa ni rahisi kwa mtoa huduma kumpigia na kumuunganisha kwamba bwana, kijiji fulani eneo lako kuna moja mbili tatu, naye akaweza kufanya intervention kwa haraka na kutoa huduma. Lakini ende mbele kidogo, kuna kitu kingine ambacho kimeanzishwa ndani ya huduma hii ya 116. Kuna wenzetu ambao tuliona kwamba kuna kundi ambao tulikuwa tunaliacha, hasa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wale ambao mtu hawezi kuzungumza, anaweza akatumia huduma hiyo hiyo kwa kupiga nyota 116 reli akafanya reporting yake kwa njia ya ujumbe wa maneno.
Ujumbe mfupi wa maandishi. Naam, shukrani sana. Tuelekee kule Dodoma kwake Matias. Matias, tatizo limekwisha tokea na lipo na ukubwa wake umeuelezea kwa kiasi kikubwa, ubakaji, ulawiti, bila shaka mtoto wa Afrika yuko salama, lakini si kwa asilimia zote, bado anahitaji ulinzi wa hali ya juu sana. Nikitazama namna ya kupambana nalo na namna ambavyo mnashughulika na wahusika, sasa hivi kuna ahueni kidogo, lakini shida nyingine inakuja baada ya matukio haya kutokea na hawa watoto kupata changamoto za aina hii. Follow up imekuwa kama changamoto kidogo, pengine utanikebisha, niko sahihi? Kama serikali mnafanya nini kwenye hizi follow up za kufuatilia haya matukio, lakini pia kuangalia namna ya kuwarejesha kwenye hali za kawaida hawa watoto ambao wamepitia matukio ya ukatili kama wizara?
Kwanza kikubwa ambacho tunafanya ni kujengea uwezo watendaji wa maeneo ya utoaji huduma. Jeshi la polisi, kuna maaskari wa dawati wanajengewa uwezo ili waweze kukabiliana na vitendo vya ukatili. Lakini pia serikali inafanya kazi kubwa kuimarisha utoaji wa huduma kwa maafisa ustawi wa jamii. Kuna uhaba wa maafisa ustawi wa jamii, lakini walikuwepo wanajengewa uwezo, lakini pia wanaongezwa kwenye maeneo ambayo hawapo, kwa sababu hao ndio wanashughulikia kesi za watoto. Lakini kingine tunaimarisha zaidi utoaji elimu ya ukatili kwa watoto wenyewe. Kama nilivyosema, tunaunda madawati katika shule za msingi na sekondari, madawati yale ya ulinzi wa watoto shuleni. Madawati yale watoto wenyewe wanajengewa uwezo pia jinsi ya kukabiliana na vitendo vya ukatili na kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili, kwa sababu kama anafanya ukatili hawatoe taarifa, nayo ni changamoto, kwa sababu huyo anayeshughulikia vitendo vya ukatili hawezi kuvishughulikia. Kwa hiyo tunakuwa na tunatengeneza mfumo ambao utasaidia ujumuishi wa kushughulikia changamoto za ukatili. Lakini pia sasa hivi tunafuatilia na kufanya marekebisho ya sheria ambazo zina changamoto. Kama ilivyosema dadangu mmoja hapo, sheria ya ndoa. Sasa hivi tuko kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria, tuko katika hatua ya kukusanya maoni ili sheria ya ndoa iweze kubadilika pamoja na sheria nyingine zinazohusu mtoto, kwa sababu kama nilivyosema, wazazi wengi hawajibiki katika kufuatilia kesi za watoto, na wakati mwingine anayewajibika zaidi anakuwa mama tu, baba hawajibiki. Kwa hiyo sisi kama serikali tunataka tuhakikishe kwamba tunaweka mifumo ya kisheria itakayomwajibisha mzazi ambaye hatafuatilia kesi ya mwanaye ipasavyo aliyefanyia ukatili. Kwa hiyo tuko katika hatua mbalimbali, lakini tutahakikisha kwamba watoto wenyewe wanajitambua na kujilinda kwanza, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tutatumia nguvu sisi watu wazima kulinda watoto. Tumeacha watoto kama ni watu ambao wanatumika tu kulindwa, lakini sasa hivi tunataka watoto wenyewe washiriki kujilinda.
Najaribu kuangalia pia namna ambavyo limekaa katika namna ambayo imekaa kimtego zaidi. Kwa mfano, mtegemezi wa familia anaweza kufanya ukatili na mtoto ama ndugu wakawa wanawaza kwamba mtu ambaye amefanya ukatili familia ndio inamtegemea zaidi. Huyu mtoto ama mtu ambaye amefanyiwa huu ukatili anakuwa katika wasiwasi kwamba endapo labda tukamripoti au nini, inaweza ikawa ndo mkate wa familia ndo basi tena hapo. Kama wizara mna mipango gani ama mna namna gani ambazo huwa mnazifanya kuhakikisha huyu mtoto hata kama ikatokea mtegemezi ndiye amefanya ukatili anaendelea kuwa salama na pengine kupata sehemu salama nyingine ya kuendelea kuishi baada ya tukio hilo? Mnafanya nini?
Hiyo nimesema ni changamoto, Kwamba matatizo ya ukatili kama nilivyosema, 60% yanatoka kwenye maeneo ya familia. Na huko sasa kushughulikia ukatili ndio kunapokuja changamoto hiyo. Sasa sisi kama serikali kwanza tunataka tutoe elimu kwa wazazi wale ili tubadilishe mitazamo yao kuhusiana na masuala kufahamu kwanza haki za mtoto na kuona umuhimu wa kutoa taarifa kwa vyombo vya dola pale mtoto anafanya ukatili. Aidha mama atoe taarifa au baba atoe taarifa. Na ametokea mifano bora, imetokea mifano kama hiyo ya wazazi ambao humo ndani mtoto kafanya ukatili, ametoa taarifa kwenye vituo vya polisi na hatua imechukuliwa kwa wahusika. Imetokea sehemu nyingi za Tanzania. Kwa hiyo sio jambo geni. Inawezekana kabisa mzazi akifanya kosa au mzazi akimbaka mtoto wake, mama akatoa taarifa na akachukua hatua. Kwa hiyo sisi tunachofanya kikubwa ni kujenga uwezo wa familia hizo. Ndio maana nikasema kwamba tuna vitini vya kufundishia wazazi kuhusu kimoja kinahusu kinasema kwamba uwajibikaji wa wazazi katika malezi ya watoto na familia ambacho tumekizindua mwaka jana. Na sasa hivi tunataka tukisambaze nchi nzima, wazazi wote wawili wawajibike. Mzazi, sisi hatutaki mzazi afanye ukatili. Akifanya ukatili napo achukuliwe hatua. Kwa hiyo pia tunataka tutoe mfano kwamba mzazi akifanya hivi, akichukua hatua hiyo, wazazi wengine wataogopa. Kwa hiyo hatua hizo tunazofanya sisi za kistaarabu zaidi kutoa elimu. Kwa sababu kweli mzazi akipelekwa ndani huduma kwa watoto zinapungua, hiyo tunajua. Lakini hakuna njia nyingine mbadala wa kuvunja haki za mtoto kwa ajili ya kutoa huduma kwa mtoto. Mzazi ile kwa sababu ya kuogopa atashindwa kutoa huduma kwa mtoto. Kwa hiyo lazima ale kile ambacho kinampasa.
Bwana, shukrani. Naam.
Kama amefanya kosa, pamoja kwamba ni mzazi anatoa huduma, aende mahakamani.
Nashukuru sana Mathias kwa
Kwa hiyo sisi tunawasisitiza wazazi
Nashukuru sana Mathias, naona muda unakimbia kweli kweli.
waendelee.
Kwa ufupi malizia kwa sekunde chache. Unanipata?
Nilikuwa nasema hivi kwamba sisi
Kwa sekunde chache malizia, sekunde chache.
nilikuwa nataka tutoe wito kwa wazazi kwamba jukumu la kulea au kulinda mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili la kwanza kabisa ni la mzazi. Mifumo mingine yote ya utoaji huduma na kulinda mtoto inakuja baada ya mzazi kutekeleza wajibu wake, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza na anayefahamu hali za mtoto. Kwa hiyo ni vizuri ahusiki kwa kiwango kikubwa katika malezi ya mtoto wake na ulinzi wa mtoto wake.
Nashukuru sana Mathias kwa kushiriki nasi kwenye mjadala huu. Bila shaka tumepata mawili matatu ya muhimu kwenye siku hii ya mtoto wa Afrika. Shukrani sana.
Asante.
Naam, asante. Kwa ufupi pengine Winfrida na Jane, pengine siku hii mnaiadhimisha vipi, wapi, muda gani, na mtu akitaka kushiriki inakuwaje?
Siku hii tunaiadhimisha kwa kufanya matembezi ya amani ambayo yatahusisha watoto wa nje na ndani ya shule pamoja na wadau wengine wa maendeleo na wa mabadiliko. Siku hii tunaianza pale Aga Khan, viwanja vya Aga Khan, tukielekea kulivuka daraja la Tanzanite na kufikia viwanja vya Farasi ambapo tutakuwa tuna matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Mojawapo ni watoto kusema shida zao na kuelezea matakwa yao. Lakini vile vile kutakuwa kuna wanasihi na watakaokuwa wanaongea na watoto pale. Yes, lakini katika matembezi yale kutakuwa kuna jumbe mbalimbali ambazo zimebebwa na watoto ambazo zitakuwa zinaelezea hisia zao wao kama wao.
Jumbe ambazo zitakuwa zinawashirikisha na watoto kwenye siku ya mtoto wa Afrika. Jane, pengine kwa ufupi na wewe tukiwa tunamaliza.
Siku ya mtoto kama Afrika.
Mimi kikubwa napenda kutoa rai kwa wazazi kama ambavyo Bwana Mathias amesema. Tunasema you can't give what you don't have, yani huwezi kutoa kile ambacho hauna.
Hauna.
Hivi tulivyo ni matokeo ya mifumo iliyotukuza na kutulea. Kwa hiyo malezi ni kila kitu kwa kumfanya mtu kufika hapo alipofika. Kwa hiyo wazazi waache uzembe na uvivu, kila mmoja asimame kwenye wajibu wake, na tunaamini tunaweza kuja kuwa na kizazi ambacho kiko huru na mambo mazima ya ukatili.
Shukrani sana Jane, japo nilikuwa natamani sana Mathias angetupitisha katika ndani zaidi zaidi, kwa sababu natamani kuona familia ikipitia ukatili na mtoto hana kwa kwenda, basi walau kuna namna ya kumfacilitate.
Shukrani.
Sasa naona tutakuja kuangalia siku nyingine muda ukituruhusu.
Zipo, zipo. Muda umetuacha. Yeah.
Jina langu ni Kennedy Moses, tunaishi hapo kwenye mjadala wa hilo. Nilikuwa na Jane Haule ambaye ni project coordinator kutoka C-Sema, lakini pia Winfrida Msekeni ambaye ni meneja mradi kutoka Missing Child Tanzania, pamoja na Mathias Haule ambaye ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.